Ya timu hapa kwa ajili ya mechi yao ya nusu ya Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate. Kwema?
Kwema ndugu yangu, habari za kazi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Naona mwitikio wa mashabiki wa Simba umekuwa sio mkubwa kama ilivyotarajiwa kwa namna ambavyo timu imeisajili, maandalizi yalivyofanyika. Kwa upande wako hii unaizungumziaje?
Wewe nini kimekufanya ukaona mwitikio si mkubwa?
Naona mashabiki sio wengi kama ambavyo watu walitarajia.
Mimi naongea na mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Homeboys Wazo Hili. Tuko 30 hapa.
Tuko 30.
Tuko 30 hapa, tumeingia jana na tawi langu, tumekuja kwenye sikukuu. Hii ni sikukuu ujue. Ni kasherehe fulani hivi. La Wazo Hili, watu 30 tuko hapa. Sasa unataka mwitikio gani wewe?
Sawa, kwa jinsi imejiandaa, lakini pia Singida jinsi walivyofanya usajili wao na Simba jinsi mlivyofanya usajili wenu, unadhani mechi ya leo itakuwa na ugumu kwa kiasi gani kwa upande wenu?
That is football. Mpira kuna wakati una matokeo ambayo hayatarajiwi. Kuna wakati mpira una matokeo kikatili sana. Ule ni mpira wa miguu. Ni wanaume 11 upande huu na wanaume 11 upande huu. Mara nyingi mechi ya mpira wa miguu inaandaliwa na quality. Ile inaweza ikatokea vinginevyo, kuna bahati, kuna mambo yanaweza kujitokeza ambayo hayakutarajiwa. Timu bora ikapoteza mchezo mbele ya timu dhaifu. Nayo huwa ni matokeo ya mpira. Tumejipanga kwenda pale, tunawaheshimu Singida pamoja na udogo wao, lakini sio kwamba tunaingia tukiwabeza, sio kwamba tunakwenda tukiwa na matokeo mfukoni, tunakwenda kupambana. Na kwa tulivyojiandaa, kwa tulivyojipanga, sio leo tu, msimu wote huu 23 24 tunakwenda Simba kufanya kitu cha tofauti kidogo. Na hata kwa macho ya kawaida, hata kama hujui mpira, ukitazama squad ya Simba, usajili wake, benchi lake la ufundi, maandalizi, unajua kabisa hawa watu wako serious na kuna kitu wanakitaka. Kwa hiyo hii mechi moja ni mwanzo tu wa mechi nyingi. Tunakwenda kushinda na inshallah atakayekuja finali tutashinda. Tunakwenda kurudi na yani ni mwanzo wa kurudisha zile heshima zetu. Kuna heshima zetu zilipotea kidogo miaka miwili hivi. Kuna watu walipita nazo kidogo alafu wakaimba sana. Wakaimba sana. Sasa tumerudi njiani.
Ufalme wenu ulitoweka ndani ya misimu miwili.
Sasa ndo tunaurejesha hivi, na ufalme unatekwa na watu wenye nguvu. Na Simba tuna nguvu. Simba ndo ina watu wenye nguvu, na hata siku moja ufalme hautekwi na watu dhaifu. Kwa hiyo tunakwenda kuteka tena. Walikaa kwa muda tu. Sasa wenye kazi yao tumerudi. Tunakwenda kuchukua. Sasa hivi tuna malengo makubwa sana, hasa Champions League Africa. Malengo ya Simba ni makubwa mno, na hata wao wanajua. Hata ukikaa nao wenyewe wanakuambia bwana, sasa mko serious. Sasa mmeamua. Na bado huu ni mwanzo, hizi ni rasharasha. Mvua bado haijaanza kunyesha. Wajipange. Kazi ipo.
Umeona jana mtani wako Azam FC 2-2 akatangulia fainali. Anasema kwamba leo huenda mtani wanasema kwamba akajitoa mwenyewe ili amuogope fainali.
Haki ya Mungu. Yaani sisi tuikimbie ile timu ambayo imepiga shuti 18 golini, imepata goli dakika 85. Wale mabeki uchochoro waliokuwa, yule beki namba 3 wa Azam anaitwa nani? Manyama. Ile kweli minyamanyama. Yule kila akichukua mpira anawapa maadui. Kila akichukua mpira anawapa Yanga. Hawafungi. Hawafungi. Sasa hiyo timu hiyo, zile chance ukiwakuta zile forward za Simba, goli 8 jana hapa.
8.
8 zile jana hapa. Sijasema, inajua kuna siku unaamka na siku mbaya kazini. Huenda Azam jana waliamka na siku mbaya kazini. Na walicheza, yani mimi toka nimeanza kuifahamu Azam, toka iko daraja la kwanza mpaka iko ligi kuu, sijawahi kuona Azam mbovu kama ile ya jana. Yaani sijawahi kuona mimi kwa maoni yangu, sikuwahi kuona Azam mbovu kama ile ya jana. Sasa ile Azam ya jana ile ilikuwa utakiwa ukiwakamata uwatandike kweli kweli, lakini hawa nao ni dhaifu, ni pipa na mfuniko. Walikutana pipa na mfuniko. Alafu haikuwa mechi ya kufurahisha, ilikuwa mechi ya butua butua, kufikana kwenye maungo, marafu rafu. Unatazama hivi hao wanaanzia hapa wanakwenda wapi? Hao wengine wanakwenda. Mpaka baadaye kwa mchezaji mmoja Mungu amemjalia kidogo ana uwezo fulani, akaamua mechi. Yaani yeye alipokaa akatazama, akaona huu ufundi wa mwalimu, hii plani ya mwalimu imeshindikana. Hapa mwalimu alichokitufundisha hakuna kitu. Yeye mwenyewe akaamua kuondoka na kijiji. Na bahati nzuri anao uwezo huo, akapata goli. Ndio kilichoamua ile mechi. Ni mchezaji mmoja, sio mwalimu, sio ufundi, sio pattern.
Sasa sio mbinu, huwezi kuona wanatoka hapa ukajua wana. Sasa Simba mtaona leo kipa atakuwa anafanya hivi, inakwenda kwenye njia zake, kwenye njia zake, goli linatengenezwa. Halitakuja bora mtu mmoja utaona goli limetengenezwa, limetengenezwa, alafu utasikia mbona anafunga magoli rahisi sana. Magoli yanatengenezwa, yanapikwa. Sasa anyway, sikuona jana. Sasa hiyo timu ndio mimi niogope hiyo.
Wanasema yule waliyempiga msimu uliopita amewasumbua sana. Wanasema kwamba wamempiga mbabe wenu, kwa hiyo hata nyinyi mkikanyaga pale ni kama mmekanyaga moto.
Mbabe wa Simba. Simba ina mbabe. Wababe wa Simba Afrika wako wanne.
Wanasema Azam
Wababe wa Simba Afrika wako wanne ambao tuliwaacha kule Champions League.
na mtakutana nao
Al Ahly, Al Ahly, Mamelodi, Wydad na wale wengine wale Esperance.
Esperance.
Sasa wale ndio mkituambia kwamba Simba ongezeni uwezo ili mkafikia walipo hawa, mtakuelewa kwamba sasa Simba mmekuwa mkiwaacha hawa kila siku. Yaani nyie mnakwenda hawa wanne hawa wanaonekana kama ni mifupa migumu. Sasa hebu ongezeni juhudi, na hizi juhudi zinafanyika hizi. Kusajili wachezaji wakubwa, wachezaji wa gharama, wenye uwezo. Hatulengi Azam, hatulengi Yanga. Jamani, mbona mnatukosea heshima?
Wanasema lakini
Tunalenga hizo klabu nne nilizokutajia hapo, ndio tukapambane nazo, angalau tukang'oe kwanza mmoja pale pap, tuingie nusu. Tuingie nusu pale. Hapo tunasema yes, tumefanikiwa lengo letu. Sasa mimi nianze yani mnatukosea heshima. Yaani tuanze kufikiria kumfunga Yanga. Tuanze kufikiria kumfunga Azam. Hapana, hao wanaweza wakaja siku moja wakafluku, wakashinda mechi, inaweza ikatokea wakafungwa hata na Ihefu, inaweza ikatokea siku ukafungwa na Namungo. Ndio kariba yao. Na hao Yanga lazima wajitambue kwamba kariba yao ni shirikisho. Huku wanaweza wakasumbua kidogo. Ligi ya mabingwa tutaona wana miaka 25, robo wana miaka mingapi? Unaona sasa, toka umezaliwa hujawahi kuiona Young African Group Stage ligi ya mabingwa. Toka mpaka leo umri wako unaanza kufanya kazi.
Wanasema kwamba msimu uliopita walicheza fainali ya shirikisho, wanatoka na moto ule ule mpaka kwenye klabu bingwa.
Nenda kawaambie, naomba tunakutana nao. Tunawahoji, waambie Mgalilaya amesema hivi, kule ligi ya mabingwa hakuna Monastir. Ligi ya mabingwa hakuna Real Bamako. Kule ligi ya mabingwa hakuna USM Alger. Kule ligi ya mabingwa hakuna Rivers United ya Nigeria. Kamuli kawaambia kabisa Mgalilaya amesema hivi, huko mnakokwenda hakufikagi wavulana, huko wanakwenda wanaume, ila huko kwenye shirikisho unakuta wavulana tu, Monastir, Real Bamako, Rivers. Hivi umeona klabu bingwa siku moja? Kwa nini hawaendi? Afia hawapendi? Ni uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo uwezo wao na hao wengine waliokutana nao ni saizi yao wao. Kwani ngoja nikuulize. Wewe unavyoifahamu Simba, hata kwa ile hata kabla ya usajili huu, ingekutana na wale USM Alger wangetoka wale. So wangepigwa nje ndani wale. Sasa unapotamba kwamba mimi nina timu imeenda finali, kwanza ujiulize imecheza na nani? Jiulize kwanza imecheza na nani? So unacheza na Monastir, unacheza na Real Bamako, Rivers ya Nigeria, afu nenda kakutana na Wydad, kama Ahly, nenda kakutana na Mamelodi, kakutana na timu ya wanaume wale. Kule kwa wavulana unaweza ukatamba. Yaani sasa wewe unajiita mimi mbabe, alafu unachukua panga na fimbo, unakwenda shule ya chekechea, unatafuta watoto. Mtanikoma leo. Pumbavu. Wewe mwanaume mzima. Tafuta wanaume wenzio mpigane. Na unapigana shirikisho huko. Ah, bwana wape salamu.
Sawa, bwana, shukrani sana.